Jijini Mwanza na ALIKIBA for the first time siku ya jana ikiwa ni tarehe 17 Desemba 2021 alianza tour yake kwa hapa nchini Tanzania inayofahamika kama Only One King Tour, na usiku wa jana kulifanyika bonge moja la performance ya kibabe. Nimependa zoea ambavyo msanii kama Richard Martin maarufu kama Rich Mavoko alifanya performance ya nguvu alipoperform on stage, na nimependa ambavyo Rich Mavoko alipoiperform ngoma Kokolo alomshirikisha msanii Diamond Platnumz akiperform na msanii ALIKIBA on stage. Ni kitu ambacho kile happen siku ya jana na mashabiki wengi walipendezwa nacho mara tu baada ya kuona combination ya ALIKIBA na mtu mzima Rich Mavoko wakiperform ngoma Kokolo, ngoma ambayo ilimkutanisha msanii Rich Mavoko akimpa shavu ama tag msanii Diamond Platnumz aliyekuwa bosi wake hapo awali. Lakini pia nimependa performance ambayo ilifanywa na msanii Otile Brown kutokea pale nchini Kenya. Of course alipoperform on stage shangwe lilikuwa ni kubwa, mashabiki wengi walitokea kufurahishwa na performance ya kibabe ambayo ilionyeshwa na msanii Otile Brown kutokea pale nchini Kenya. Lakini pia nimependa zoea ambavyo wasanii kutokea lebo Kings Music, hapa namzungumzia K-Tuga, Tommy Flavour pamoja na mtu mzima Abdukiba walivyo perform performance ya nguvu on stage. Wameshow love ya kutosha, lakini pia energy ya kutosha walipokuwa wakiperform on stage, na ngoma zao kiukweli zimetokea kuwa na mapokezi makubwa sana. Mara tu baada ya kuperform ngoma zao, shangwe lilikuwa ni kubwa sana, watu walitokea kwenda nao wakiimba mstari kwa mstari. Lakini pia big story ni kwamba ALIKIBA siku ya jana alipandishwa on stage na mtu mzima Rich Mavoko. Mara tu baada ya Rich Mavoko kuperform, akaja akampandisha msanii ALIKIBA. What's happened there kwenye show ni kwamba miongoni mwa ngoma ambazo Ali aliperform siku ya jana na zilikuwa zina mwitikio mkubwa sana kwa mashabiki wakiimba mstari kwa mstari ni ngoma ya Utu. Ngoma ambayo kwa sasa ndio ngoma ambayo inaongoza kwa kupata streams nyingi kuliko ngoma yoyote ambayo inapatikana kwenye albamu yake mpya ya Only One King ambayo muda huu ninavyokuambia tayari imefikisha streams milioni 23 katika mtandao wa Boomplay, huko kule Audiomack ikiwa na streams zaidi ya milioni 12. Lakini pia Utu ni ngoma ambayo kwa siku ya jana ALIKIBA, by the way, naamini kabisa atakuwa anajua kwamba ni ngoma ambayo kwa hivi sasa ni kama national anthem, nikimaanisha ni kama wimbo wa taifa, kwa sababu kitu ambacho mashabiki kutokea pale Rock City jijini Mwanza walimuonesha ALIKIBA siku ya jana ni sio ambavyo walikuwa kiimba ngoma ya Utu mstari kwa mstari. Hebu kwanza shuhudia hapa uone kitu ambacho Ali alikifanya on stage siku ya jana alipokuwa akiperform ngoma ya Utu.
Bana, kama alivyoshuhudia hapo, huyo ndo alikuwa mtu mzima ALIKIBA akifanya performance ya kibaba on stage, na kila ngoma ambayo Ali aliimba siku ya jana mashabiki walikuwa kiimba naye mstari kwa mstari. Na kama utakumbuka, ALIKIBA siku ya jana amefanya live performance ambayo ameonyesha on stage. Unafahamu ya kwamba mwamba huwa ni king wa kufanya ngoma za live. Ukizungumzia miongoni mwa artist ambao kibongo bongo wana uwezo mkubwa sana wa kufanya muziki wa live ni pamoja na mtu mzima ALIKIBA na timu yake nzima ya lebo ya Kings Music. Lakini pia nilipenda performance ya msanii Mwana FA ambayo alionyesha siku ya jana alipokuwa akiperform on stage pale Rock City jijini Mwanza. Lakini pia nilipenda performance ya kibabe ya mwanadada Maua Sama all the way kutokea hapa nchini Tanzania, miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanafanya poa ile kinoma noma kwa hapa nchini Tanzania. So siku ya jana alionyesha performance ya kibabe on stage. Na kitu ambacho hujui katika show hii ni kwamba kiingilio katika show hii ilikuwa ni shilingi 15,000 kwa mtu wa kawaida, lakini pia VIP ilikuwa ni shilingi 50,000 za kibongo. Na nakwambia kwamba show ilikuwa ni sold out kwa sababu ilifanikiwa kwa 100%. Mashabiki wengi walijitokeza kwa wingi kwenda kumshuhudia ALIKIBA akishow love na kuimba ngoma zake zote ambazo zinapatikana kwenye albamu yake mpya ya Only One King, ambayo muda huu ni miongoni mwa albamu ambazo zimepata streams nyingi kwa muda mchache ukilinganisha na album za wasanii wengine ambazo zimetoka kwa mwaka huu wa 2021. Na nimejaribu kupitia maoni ya mashabiki wawili watatu ambao tayari wameshaitazama show ya mtu mzima ALIKIBA. Wao wanazungumzia kwamba show ilikuwa ni kali na wametokea kuikubali kwa mikono miwili. Na Rock City Mwanza wameweka wazi kwamba walikuwa wamemiss sana mtu mzima ALIKIBA. Na ikumbukwe tu tour hii imeanza kwa hapa nchini Tanzania leo siku ya jana kuamkia leo, ambapo ilikuwa ni tarehe 17 Desemba 2021, na itaendelea kutangazwa siku zinapozidi kwenda, kwa sababu ALIKIBA aliweka wazi kwamba anaianzia pale Rock City Mwanza, then ataendelea kutangaza maeneo mengine ambapo tour hiyo itahusu. So kwa wale mashabiki wote ambao mpo maeneo mbalimbali kwa hapa nchini Tanzania, huenda ukamshuhudia ALIKIBA kikuta huko huko uliko, kwa sababu tayari ndo tour yake imeanza na ilianzia pale Naivasha Desemba 11 2021, Desemba 17 2021 imekuwa Rock City jijini Mwanza, lakini pia inaendelea kutangazwa day to day. Tukae mkao kula kumsubiria ALIKIBA akiendelea kushow love na mashabiki zake, lakini pia akiendelea kuperform ngoma zote 16 ambazo zinapatikana kwenye albamu yake mpya ya Only One King ambayo Rena inafanya poa kinoma noma kwa hapa Afrika Mashariki na ikizidi kukimbiza streams za kutosha kwenye platform mbalimbali za kuuzia mziki. Wanatazamo gani kuhusu performance ambayo imefanywa siku ya jana pale Rock City jijini Mwanza kwa wasanii wote ambao nimekutajia list ambayo iliperform on stage? Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christboy_TZ. Usisahau kutufollow kwenye kurasa zetu za social network, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina moja tu, yani Christmedia TZ. Ebana, bye bye, see you next time.